Habari gani mtazamaji wa Top TV, karibu sana kwenye Top Machweo ambapo nitakuhabarisha katika zile habari za kitaifa na kimataifa, na ninayekusomea machweo kwa siku ya leo naitwa Alfred Alphonse Sindani, na kama kawaida tunaanza kitaifa, tuanzie hapa jijini Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameondoa baadhi ya gharama zinazotakiwa kwa mgonjwa mwenye malaria, ikiwemo kipimo cha malaria, ikiwa ni mpango wa serikali kutokomeza malaria. Hayo yamesemwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa katika maadhimisho ya siku ya malaria duniani ambayo imefanyika hapa jijini Dar es Salaam. Tuitazame taarifa hii.
Nimeelezwa hapa kuwa mikoa inayoongoza kuwa na kiwango kikubwa cha maambukizi ya malaria ni mkoa wa Tabora wenye asilimia 23, vile vile mkoa wa Mtwara asilimia 20, mkoa wa Kagera asilimia 18, mkoa wa Shinyanga asilimia 16 na mkoa wa Mara wenye asilimia 15. Kwa upande mwingine, imeelezwa kuwa mikoa 9 ina kiwango cha maambukizi chini ya asilimia 1, nayo ni Arusha, Kilimanjaro, Manyara, Singida, Dodoma, Songwe, Iringa, hapa Dar es Salaam jipigieni makofi, na mkoa wa Mwanza. Mikoa hii imefanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba inapunguza malaria chini ya asilimia 1. Wajumbe wa baraza, hakikisheni mnahamasisha upatikanaji wa rasilimali huo kwenye maeneo ya sekta zenu katika kuchangia juhudi za serikali kupitia sekta ya afya ili kwa pamoja tuweze kufikia lengo la kutokomeza malaria ifikapo 2030. Mbili, wananchi wote na jamii kwa ujumla tujenge utayari wa kutumia afua za malaria kwa lengo la kudhibiti na hatimaye kumaliza kabisa malaria hapa nchini. Kutokomeza malaria Tanzania, kutokomeza malaria Tanzania. Tatu, Wizara ya Afya, endeleeni kutumia taasisi za utafiti ili kuhakikisha na kujiridhisha ubora wa vyandarua vya kisasa. Tunavyoona vyandarua ni vingi, lakini tunahitaji vyandarua vyenye ubora na tija ili viendelee kwenye mapambano haya ya malaria.
Naam, mara baada ya kutoka hapa Dar es Salaam, basi moja kwa moja tuendelee kurejea hapa hapa ama tuendelee kubaki hapa hapa jijini Dar es Salaam. Serikali ya Tanzania imeendelea na jitihada za kuwarejesha Watanzania kutoka Jamhuri ya Sudani kufuatiwa na mapigano yanayoendelea nchini humo kati ya kikosi cha jeshi la Sudani na kikosi cha msaada wa jeshi iliyoanza tarehe 15 Aprili mwaka huu. Akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi ndogo ya wizara jijini Dar es Salaam, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Daktari Stergomena hapa anafafanua zaidi kuhusiana na taarifa hii.
Na kama mnavyofahamu, serikali imeendelea na juhudi za kuhakikisha kwamba Watanzania walioko Sudan wanarejea nchini salama, na kama tulivyotoa taarifa yangu ya awali tulipokutana ni kwamba hii inatokana na machafuko au mapigano yaliyotokea Sudan kuanzia tarehe 15 mwezi wa 4 kati ya hivyo vikosi viwili, kikosi cha jeshi lakini pia na kikosi kinaitwa kikosi cha usaidizi wa haraka. Nimeendelea kufuatilia, tumeendelea kupashana habari kwamba serikali imeendelea kufuatilia kwanza yanayoendelea, lakini kujua ni jinsi gani tunaweza tukawarejesha Watanzania walioko huko. Kulitolewa siku 3 za kuweza kusimamisha mapigano ambazo zilianza tarehe 21 na kuishia tarehe 23 mwezi huu wa 4, na Tanzania imetumia nafasi hiyo kuhakikisha kwamba inawarejesha Watanzania walioko huko. Kutokana na juhudi hizi tumeweza, kwanza niwahakikishie kwamba Watanzania wote wako salama, ambao waliokuwa huko, ambao walikuja kutaka kusaidiwa na serikali. Kwa hiyo Watanzania wote wako salama mpaka hivi tunavyozungumza, na tumuombe Mwenyezi Mungu awaweke salama mpaka warejee hapa nchini kwao. Kwa hiyo tulianza kuwasafirisha tangu jana, ambako hivi ninavyoongea wamekwisha fika kwenye mpaka. Tumewasafirisha kupitia mpaka wa Ethiopia.
Kwa hiyo wamefika mpakani, na baada ya hapo, kwa sababu zoezi ni gumu ndugu zangu, kwa sababu ni mapigano, tungeweza kutumia ndege na kuwaleta mara moja, lakini hilo halikuwezekana kwa sababu viwanja vya ndege ndipo penye mapigano makali. Kwa hiyo ilibidi kutafuta njia zingine, na njia tulizozitumia ni huo usafiri wa mabasi. Kwa hiyo wamekwisha fika mpakani kupitia Ethiopia. Wakitoka pale sasa watakwenda Addis Ababa, na pale tayari wataletwa Tanzania na ndege yetu, ndege ya Air Tanzania. Kwa hiyo ndege iko tayari ikiwasubiria pale. Baada ya pale watachukuliwa na kuletwa nchini kwetu mara moja.
Na ni taarifa hiyo kutokea jijini Dar es Salaam. Na tukitoka hapa basi tuelekee huko makao makuu, namaanisha kwamba jijini Dodoma. Watumishi watatu wamechaguliwa kuwa wafanyakazi bora wa ofisi ya Rais, Management ya utumishi wa umma na utawala bora kwa mwaka 2023. Wamekiri kuwa kitendo cha serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kujali na kusimamia stahiki na masilahi ya watumishi wa umma nchini kimenamotisha kufanya kazi kwa bidii na hatimaye kuchaguliwa kuwa wafanyakazi bora wa ofisi hiyo. Hapa mwanahabari wetu Robinson Johannes ana taarifa zaidi.
Miongoni mwa watumishi hao ambao wamechaguliwa kuwa wafanyakazi bora ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma, ambaye ni afisa utumishi Bi Frida Brekuzana aliyeshika nafasi ya tatu, amesema ufanyakazi bora aliopata umechagizwa na kitendo cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kujali maslahi ya watumishi wa umma kwa kuwapandisha madaraja.
Ni miongoni mwa watumishi ambaye nimechaguliwa kuwa mtumishi bora kwa mwaka huu wa 2023, na ufanyakazi bora huu ni kupitia jitihada za Mheshimiwa Rais katika kujali maslahi ya watumishi wa umma nchini kote, ikiwemo masuala ya vyeo kwa watumishi na hata kuongeza allowances kwa watumishi wa umma. Hivi vyote vimekuwa ni chachu kwangu vya kuniwezesha niweze kufanya kazi kwa bidii na kwa kujituma ili kuweza kufikia ile azma ya Mheshimiwa Rais. Nitoe wito kwa watumishi wenzangu wote kuendelea kuchapa kazi kulingana na jitihada za Mheshimiwa Rais ili tuendelee kumsapoti katika kuleta utumishi wa umma uliotukuka pamoja na kuwahudumia watumishi wote wa umma wanaokuja katika wizara hii kupata huduma mbalimbali.
Kwa upande wake, afisa utumishi Bwana Juma Senzota aliyeshika nafasi ya pili ameahidi kuendelea kutoa huduma bora kwa watumishi wa umma wanaofuata huduma katika ofisi ya Rais Utumishi, akiamini kuwa kitendo hicho kitawajengea morali watumishi kwenda kutoa huduma bora kwa wananchi katika maeneo yao ya kazi na hatimaye kutimiza azma ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa kuchaguliwa kuwa mtumishi hodari, ninaahidi nitaendelea kufanya kazi zangu kwa juhudi, maarifa na ubunifu ili kuendelea kuwahudumia wateja wetu vizuri, ikiwa ni pamoja na watumishi wenzetu wa umma, kwa sababu tutakapowahudumia wateja wetu vizuri, na wao watakuwa katika nafasi ya kwenda kuwahudumia wananchi vizuri ili kutimiza malengo na azma ya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuwaletea maendeleo na huduma bora wananchi wa taifa letu.
Naye mfanyakazi bora aliyeshika nafasi ya kwanza Bi Zainab, waziri mwenye cheo cha msaidizi wa ofisi ambaye anakaribia kustaafu, ameahidi kuwa katika kipindi cha utumishi wake kilichosalia ataendelea kutoa huduma bora kwa wateja wanaofuata huduma ofisi ya Rais Utumishi ili kujenga taswira nzuri ya ofisi kwa umma.
Nikiwa mtumishi bora wa wizara, na waahidi wa wateja wetu wanaofika utumishi kupata huduma bora zenye uweledi katika utumishi wa umma, ili wafikapo huko wakalitangaze vyema jina letu la utumishi.
Aidha, Bwana Daudi ametoa fursa hiyo kuhamasisha watumishi wote wa ofisi yake ambao hawakubahatika kuwa wafanyakazi bora wa mwaka huu kujipanga na kuendelea kufanya kazi kwa bidii, juhudi na maarifa ili mwakani waweze kuchaguliwa kuwa wafanyakazi bora.
Pengine sio wengi ambao tutafikia hatua ya kustaafu kama mwenzetu Julai anastaafu, lakini anastaafu akiwa mfanyakazi bora wa ofisi.
Nafikiri kuna vitu vya msingi ambavyo anavyo, bila kujalisha kila mmoja ana nafasi gani na ana cheo gani. Kuna vitu vya msingi vya kujifunza kutoka kwa mwenzetu Zainab. Tunakupongeza na naomba tu nielekeze hapo wenzetu wa utawala, zawadi ile ikifika muda wa kuitoa tuitoe kwa wakati. Lakini wale ambao mwaka huu hatujabahatika, nafikiri itatupa hamasa zaidi ya kufanya kazi vizuri sana ili mwakani na sisi tuwe wafanyakazi bora. Nadhani kila mmoja angetamani kuwa na fursa kama mwenzetu alionayo. Nadhani leo ana furaha, lakini furaha sio ya kwake, ni ya kwetu sote.
Naam, ni taarifa hiyo kutokea huko jijini Dodoma ambapo watumishi watatu wamechaguliwa kuwa wafanyakazi bora wa ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kwa mwaka 2023. Sasa wao wamekiri kuwa kitendo cha serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan inajali na kutoa motisha mbalimbali katika sekta hiyo. Na nikushukuru sana Robinson Johannes kwa taarifa hiyo kutokea huko jijini Dodoma. Tupate mapumziko mafupi, nikirejea ni habari za kimataifa.
Tujenge taifa la kesho na Zoazoa ya meno ya watoto. Hii ni dawa ya meno maalum kwa ajili ya watoto wetu, iliyotengenezwa kwa viambata vya asili isiyokuwa na madini ya fluoride kabisa. Itamfanya mwanao aondokane na harufu mbaya ya kinywa, fizi kutoa damu, fizi kuvimba, meno kutoboka, meno kupata ganzi na itamfanya kuwa na meno meupe wakati wote. Mzazi, mpende mwanao kwa kuhakikisha anatumia Zoazoa ya meno ya watoto kila siku.
Zoazoa is the way to go.
Naitwa Dr. Godrav Jafet. Mimi ni daktari wa kinywa na meno. Leo hii ningependa kukujuza kuhusu dawa ya meno ya Zoazoa. Je, unaijua hii? Dawa hii ni mpya na ya kisasa iliyotengenezwa kwa viambata vya asili madhubuti kabisa kwa ajili ya kulinda na kuboresha afya ya kinywa chako. Dawa hii huweza kufanya mambo yafuatayo: inaondoa harufu mbaya ya kinywa, inazuia fizi kuvimba, inazuia fizi kutoa damu, inazuia meno kutoboka, inazuia meno kupata ganzi, lakini pia huyafanya meno yako kuwa meupe, tena meupe zaidi. Tumia dawa hii walau mara mbili kwa siku kwa matokeo bora zaidi. Hakika Zoazoa ya meno ni chanzo cha tabasamu angavu.
Zoazoa is the way to go.
Naam, mara baada ya kupata mapumziko hayo mafupi, na sasa tukazitazame zile habari za kimataifa. Mwenzangu Freedom Dickson ndiye ambaye ana mkusanyiko wote wa habari za kimataifa.
Katika habari za kimataifa, tuanzie huko nchini Kenya. Polisi wa Kenya wamefukua miili 10 zaidi kwenye makaburi ya pamoja yanayohusishwa na madhehebu ya itikadi kali. Miili hiyo inafikia 83 idadi ya jumla ya waliokufa, na kuongeza hofu ya kupanda kwa idadi hiyo hata zaidi. Kwa siku kadhaa, polisi wamekuwa wakifanya uchunguzi katika msitu wa Shakahola karibu na mji wa pwani wa Malindi baada ya kupewa taarifa kuhusu madhehebu ya itikadi kali ya mhubiri Paul Mackenzie Nthenge inayohimiza wafuasi wake kufunga hadi kufa ili kukutana na Mungu. Miili 10 iliyofukuliwa ilijumuisha watoto watatu, wakati pia waokozi waliopata manusura wawili waliodhoofika kabisa. Waziri wa mambo ya ndani Kithure Kindiki anatarajiwa kuzuru eneo hilo, huku Rais William Ruto akiapa kuchukua hatua dhidi ya wahubiri bandia wanaotaka kutumia dini ili kueneza itikadi zao zisizokubalika. Na tuhitimishe na habari za kimataifa kwa habari kutoka huko nchini Uturuki. Polisi Uturuki wamewakamata watu 110 kwa tuhuma za ugaidi. Polisi nchini Uturuki wamekamata leo watu 110 wanaohusishwa na makundi ya wapiganaji. Duru za usalama pamoja na za chama kinachounga mkono wa Kurdi zinasema wanasiasa, wanasheria na waandishi wa habari ni miongoni mwa waliokamatwa katika misako hiyo ambayo imehusishwa na uchunguzi wa Mei 14. Operesheni hiyo iliangazia mji wa Diyarbakir ambao ndio mji mkubwa wa eneo la kusini mashariki mwa Uturuki lenye wakazi wengi wa Kikurdi na kuwalenga watu katika mikoa 21 walio na mafungamano na kundi la wanamgambo lililopigwa marufuku la chama cha wafanyakazi wa Kikurdi, yani PKK. Msako huo umefanyika ikiwa ni chini ya wiki tatu kabla ya uchaguzi wa urais wa ubunge ambao ni mtihani mkubwa kabisa kwa Rais Recep Tayyip Erdogan tangu alipoingia madarakani mwaka wa 2002.
Nikushukuru sana Freedom Dickson kwa habari hizo za kimataifa. Na mtazamaji, niseme tu kwamba mpaka kufikia hivi sasa sina la ziada, lakini vile vile unaweza tu kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwa jina la Top Plus Tanzania, iwe Facebook, Instagram na YouTube kwa jina hilo hilo. Lakini kwa wewe ambao unatutazama kupitia kingamuzi cha Azam, utatupata huko Adha channel namba 7, ndipo ambapo tunapatikana huko. Lakini kwa wewe ambao unatutazama kupitia Star Times, utatupata kupitia channel namba 116. Continental Decoder tunapatikana kupitia channel namba 29, lakini Zanzibar tutatupata kupitia Zanzibar Cable na Z Muxi Decoder. Mimi naitwa Alfred Alphonse Sindani. Marudio ya Top Machweo tatazama pia saa 2 usiku. Bye bye.